And this exercise of voter registration is actually what is the cornerstone of elections. In fact, it is said that 50% of election is about the voters register. So we must take the voters register very seriously. You must come out, youth, to register as voters, because that's the only way you can elect your leaders. So you cannot complain about leadership if you don't come out to register to vote. And the Constitution protects you, it gives you that right to vote. If you look at Article 1, ile the first article in the Constitution inasema power belongs to the people. And you can only exercise that power if you register to vote. Otherwise, you'll just complain and keep on complaining, and yet you have refused to vote. As we embark on this exercise, there are three things that you need to do or you can get done. One, be registered as a voter. Kuandikishwa kura kama wewe ni you have not registered before. If you are a new voter, that's number one. Number two, utapewa nafasi to transfer from one place to another. Labda ulienda ukaandikisha mahali ingine mbali, una nafasi ya ku transfer your vote uje ufanyie mahali ingine. Na pia if your details in the register are not correct, like maybe your name is mixed up or your ID number has a problem, this is also the time to correct the errors in the register. Tumeelewana hapo? Kuna vitu tatu: kujiandikisha upya, kufanya transfer kama unataka kubadilisha, labda umehama unaishi mahali ingine, na pia kurekebisha ile kasoro ambayo iko kwa register kwa majina yako. Sasa una nafasi ya kufanya hizo vitu tatu. As a commission, we target to increase the number of voters by at least 3% based on the previous trends. Kwa hivi sasa, currently we have 19.6 million voters in our register as of 2017, and we expect that by June next year tutakuwa na 20.1 million voters kwa register. Now, there was an issue about voters register, about the report of the audit of the voters register. Voters register was audited by KPMG. The results were published. They were sent to Parliament. They are on the website. And from that KPMG report, ile makosa yalifanywa wakati ule sasa imerekebishwa na kuendelea mbele, the register will be much better than what it was. So audit was done, and we expect that after the end of this exercise, before the next election, there will be another audit done in good time, so that Kenyans can verify the register. As a commission, we continue to engage other stakeholders. Our number one stakeholder is the Mwananchi. And we now the other stakeholders, the political leaders, we have the county governments, the county commissioner and his team. We work together because the commission, yes, it's independent, lakini we must work with other government agencies so that we can deliver on our mandate. And I want, at the IEBC, we are not asleep, hatukai tumelala. IEBC ya juzi ya mwaka jana si IEBC ya sasa. Mambo inaendelea huko, mambo imefanya nini? Imebadilika na inaendelea kubadilika. Nakubali kuwa mambo ya election is very expensive. I was in Rwanda last month na huko wanatumia $1 per voter. $1. Hapa senator amesema $25, but if he had talked to me, I would have given him a different figure, which is higher than $25. Now, why is our election expensive? Hiyo ndio swali tulijiuliza ofisi mwezi wa Januari mwaka huu, na wakati tulijiuliza hiyo swali hatukupewa majibu sawa sawa na yule alikuwa CEO mpaka juzi, na Tukaamrisha auditor wetu, internal auditor, afanye ile hesabu atuonyeshe vile mambo yalienda, na pia tukauliza external auditor, auditor general pia kufanya hiyo mambo ya hesabu, na report zikatokea ya internal audit ikatokea last month, na vile tuliisoma nikamwandikia Director of Public Prosecution, pia nikamwandikia chairman wa EACC kuchunguza hiyo maneno, na wale ambao walihusika na kufanya gharama ya uchaguzi iende juu, hata kama ni nani, hata kama ni staff, hata kama ni commissioner, hata kama ni mimi, nasema hatufai kuwa Wakenya. Kama ulihusika, unataka uwe ndani, ukae ndani. Na hiyo ndio maneno imefanya tukamwachisha kazi ambaye alikuwa CEO. Lakini mambo ya kufuatilia hiyo ni mambo ya DPP na nani na EACC, na tunatarajia watafanya kazi yao. So sisi hatulali, hatutaki pesa ya wananchi itumike vibaya. Na wakati tulichukua kiapo kufanya kazi ya IEBC, tulisema tufanye kazi kulingana na katiba ya nchi hii na sheria ya nchi hii. Kuna mambo fulani inaendelea huko. Wakati tunakaa kama kwa ofisi tunaongea kwa boardroom, wengine wanaenda nje wanapiga simu kwa some people, tuseme nini, huyo chairman anasema hivi, niende niseme nini. Sasa wale watu walienda, wakati tumesema we tuanze mambo ya audit, walitoroka wakaenda. Na kweli audit imekuja na vile inaangaliwa na DPP, nafikiri mtasikia majibu. So tumesema going forward, mambo yetu yote ya IEBC itasemwa wazi. Wakati tunakutana, we shall have open meetings the way Parliament does its meetings. Tutafanya open meetings, itakuwa Hansard recorded, ili kusema mambo leo, kesho usikuje ubadilike useme si mimi, mimi ni mzuri, mimi sikusema hii. Hiyo sasa haitakuwako tena. So we are doing reforms in the institution, and it's our duty to reform that institution for the time we shall be serving office. Because we are also Kenyans, hatuna nchi nyingine. IEBC tunataka kuwa na zero tolerance, na hatutaki kusikia chochote. Kama wewe unasikia kuwa mtu ya IEBC anakuitisha pesa ili ujiandikishe kura, tuambie sisi, huyo mtu ataenda nyumbani mara moja. In those few remarks, I officially launched the restart of the CVR. I call upon all eligible Kenyans to turn up in great numbers and meaningfully participate in the CVR. We count on your support, and especially the sister agencies who give out identity cards. Please do so. Give the Kenyans their IDs, it's their right, so they can register as voters. I now wish to declare the CVR exercise officially open. Thank you very much. Thank you for listening.